DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa hali mbaya zaidi inaweza kutokea wakati Urusi ikielekeza tena nadharia yake kusini na mashariki mwa nchi hiyo. Iran imesema Marekani inahusika na kukwama kwa mazungumzo kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani yaliyokuwa na lengo ya kuyafufua makubaliano ya nyuklia. Na rais wa Pakistan Arif Alvi ametangaza kuwa Imran Khan ataendelea kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo hadi mrithi wake atakapopatikana. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa hali mbaya zaidi inaweza kutokea wakati Urusi ikielekeza tena nadharia yake kusini na mashariki mwa nchi hiyo katika juhudi za kuiunganisha rasi ya Crimea inayoikalia kimabavu na majimbo yanayotaka kujitenga ya Donetsk na Luhansk. Mkuu wa majeshi ya Ukraine amesema Urusi ilitarajiwa kuwakusanya takriban askari wa akiba 60,000. Mlipuko wa mabomu imesikika mapema leo kwenye miji ya Kherson na Odessa, eneo la kusini, huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikisikika eneo la mashariki. Duru za kijasusi za jeshi la Uingereza zimeeleza kuwa mapigano makali yameendelea kwenye mji wa Mariupol wakati ambapo vikosi vya Urusi vinajaribu kuuteka mji huo wa bandari. Shughuli za kusafirisha misaada kati ya mji wa Chernihiv na Kiev zilitarajiwa kuanza tena leo asubuhi. Gavana wa Chernihiv Vyacheslav Chaus amesema barabara za pande zote mbili zitafunguliwa na kutakuwa na kikomo cha uzito wa tani 5 na foleni za magari zinatarajiwa kuwepo kwenye baadhi ya maeneo. Moscow. Mkuu wa upelelezi wa Urusi Alexander Bastrykin ameamuru uchunguzi rasmi wa kile alichokiita uchokozi wa Ukraine baada ya nchi hiyo kulishutumu jeshi la Urusi kuwaua raia kwenye mji wa Bucha. Bastrykin ameamuru uchunguzi ufunguliwe kwa misingi kwamba Ukraine imeeneza habari za uongo makusudi kuhusu vikosi vya Urusi huko Bucha. Urusi pia imeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuandaa mkutano kwa kile ilichosema jaribio la Ukraine kuvuruga mazungumzo ya amani na kuzidisha ghasia kwa uchokozi wa Bucha. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuna dalili za wazi za uhalifu wa kivita katika mji wa Bucha uliofanywa na vikosi vya Urusi.
Et je pense qu'on est tous extrêmement choqués.
Sote tumeshtushwa sana na tunalaani kwa nguvu zote.
De fermeté. Deuxièmement, il est clair qu'il y a des indices aujourd'hui très clairs.
Pili, ni wazi kwamba kuna ushahidi wa uhalifu wa kivita.
C'est l'armée russe.
Ni jeshi la Urusi lililokuwa Bucha.
Et donc, nous avons marqué notre disponibilité aux autorités ukrainiennes de les assister dans l'enquête La justice internationale doit exister.
Tumewaambia viongozi wa Ukraine kwamba tuko pamoja nao kusaidia katika uchunguzi watakaoufanya. Haki ya kimataifa lazima ipatikane.
Et donc, si des hommes qui ont été à l'origine de ces crimes devront en répondre.
Waliohusika na uhalifu huu watawajibika.
Ujerumani imesema mataifa ya magharibi yatakubaliana kuweka vikwazo vipya kwa Urusi katika siku zijazo. Poland imetoa wito wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu kile ilichokiita mauaji ya kimbari yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Dubai. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema Marekani inahusika na kukwama kwa mazungumzo kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani mjini Vienna yaliyokuwa na lengo la kuyafufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Msemaji wa wizara hiyo Said Khatibzadeh amewaambia waandishi habari kuwa Marekani inawajibika kutokana na kusitishwa kwa mazungumzo hayo. Amesema Marekani inapaswa kufanya uamuzi wa kisiasa kwa ajili ya kuufufua mpango huo. Kwa mujibu wa Khatibzadeh, Iran haitosubiri milele kwa ajili ya makubaliano hayo kufufuliwa. Aidha, amesema Iran iko tayari kuanza tena mazungumzo na hasimu wake mkuu wa kikanda Saudi Arabia iwapo nchi hiyo itaonyesha utayari wa kuondoa tofauti zilizosalia baina ya mataifa hayo mawili. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Islamabad. Ofisi ya rais wa Pakistan Arif Alvi imetangaza leo kuwa Imran Khan ataendelea kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo hadi mrithi wake atakapopatikana. Ofisi hiyo haijatoa muda wa uteuzi wa atakayekaimu nafasi hiyo ama lini uchaguzi mwingine utafanyika. Jana Rais Alvi alilivunja bunge la Pakistan dakika chache baada ya spika wa bunge kutupilia mbali ombi la kupiga kura ya kutokuwa na imani na Khan, wakitaka aondolewe madarakani kabla hata halijapelekwa kwenye bunge la taifa ambako chama cha Khan tayari kilikuwa kimepoteza wingi wa kura. Mawakili wameielezea hatua hiyo kuwa ni kinyume na katiba. Mahakama ya juu ya Pakistan leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu uhalali wa kikatiba wa matukio hayo ya jana. Khan ambaye amesema Marekani inahusika na jaribio la Pindua amewataka viongozi wa upinzani kukubali uchaguzi kuliko kuwa sehemu ya njama za mabadiliko ya serikali. Hong Kong. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema hatagombea muhula wa pili wa miaka 5 kuliongoza jiji hilo. Akizungumza leo na waandishi habari, Lam amesema hayo ni maamuzi yake binafsi na yamezingatia masuala ya kifamilia. Lam amesema muhula wake wa miaka 5 unamalizika Juni 30 na kuhitimisha miaka 42 ya utumishi wake wa umma. Amesema tayari amewajulisha viongozi wa serikali ya China kuhusu uamuzi wake. Uchaguzi wa kiongozi wa Hong Kong umepangwa kufanyika Mei 6 baada ya kuahirishwa kwa wiki 6 mwezi Machi kutokana na mlipuko mbaya zaidi wa virusi vya korona katika jiji hilo. Mkuu wa usalama wa Hong Kong John Lee ndiye anayepigiwa upatu zaidi kuchukua nafasi ya Lam. Colombo. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa amevialika vyama vya upinzani kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa. Wito huo ameutoa wakati ambapo kuna maandamano ya kumtaka jiuzulu kutokana na mzozo mbaya wa kiuchumi uliokikumba kisiwa hicho. Taarifa iliyotolewa leo na ofisi ya rais imeeleza kuwa Rajapaksa amevitaka vyama vyote vya siasa vilivyokuwa na wawakilishi bungeni kukubali nyadhifa za mawaziri ili kusaidia kuutatua mzozo huo wa kiuchumi uliodumu kwa miongo kadhaa. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kwa kuzingatia mahitaji ya kitaifa, wakati umefika wa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya wananchi wote na vizazi vijavyo. Rais huyo amechukua uamuzi huo baada ya baraza zima la mawaziri kuwasilisha barua zao za kujiuzulu usiku wa kuamkia leo. Gavana wa Benki Kuu ya Sri Lanka Ajith Nivard Cabraal pia amewasilisha leo barua ya kujiuzulu. Juba. Viongozi wanaohasimiana Sudan Kusini wamesaini makubaliano kuhusu kifungo muhimu cha kijeshi cha mpango wa amani unaosuasua. Makubaliano haya yamefikiwa jana kutokana na upatanishi wa nchi jirani ya Sudan. Pande hizo mbili zimekubaliana kuanzisha kamandi ya pamoja ya jeshi, suala muhimu ambalo kwa muda mrefu limekwamisha utekelezaji wa mkataba wa mwaka 2018 na kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo vilivyodumu kwa miaka 5. Martin Abucha aliyesaini makubaliano hayo kwa niaba ya chama cha upinzani cha SPLM-IO amesema amani inatokana na usalama na wamepiga hatua muhimu. Waziri katika ofisi ya rais Sudan Kusini Barnaba Marial Benjamin amepongeza makubaliano hayo kama hatua muhimu inayofungua njia ya kuwa na serikali imara ya Jamhuri ya Sudan. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Safu ya uchambuzi wa ripoti mchana huu itaanzia nchini Ukraine ambako Urusi bado inaendeleza hujuma kwa kuishambulia miji kadhaa ya nchi hiyo. Ama kuhusu madai ya Urusi kuwaua raia kwenye mji wa Bucha,
Kuna ule mkataba wa Geneva unaozuia wazi wazi kwenye eneo lolote lenye mapigano asiuliwe raia kwa makusudi. Ukifanya makosa namna hiyo, unaingia kwenye mgogoro wa kushtakiwa kwa mujibu wa mkataba wa Geneva ulivyosainiwa.
utasikia uchambuzi juu ya hilo wakati Ukraini ikisema inakusanya ushahidi wa mauaji hayo na kadhalika. Tutakuarifu juu ya makubaliano yaliyofikiwa na viongozi hasimu nchini Sudan Kusini kuunganisha jeshi la nchi hiyo.